Kuna vitu vya kuzingatia, uvizingatie. Unakagua matairi, tairi zote unazikagua. Unafungua boneti mbele, kuna kitu kinaitwa coolant ama watu wengine wanatumiaga maji. Mtungi wa coolant ni huu hapa. Coolant yangu bado ipo hii. Kwa crown kuna funiko ambayo ya maji iko hapa, lakini imefichwa, huwezi kuiona kwa urahisi mpaka ufungue hizi bolt hizi mbili hizi, unakuja kukuta na hicho na kifuniko cha maji kingine. Lakini kwa crown ukikagua hapa pia sio mbaya, unajua kuwa bado kwenye upande wa maji iko fresh. Na hapa pia unakagua hamna kitu, natakiwa niongeze maji. Hapa ni maji ya wiper. Wiper ni muhimu sana, maji ya wiper, lakini watu wengi wanapuuzia. Ukiachana na hicho, kuna kitu kingine, breki. Watu wengi wanashindwaga kukagua kitu kinachoitwa mafuta ya breki. Mafuta ya breki bana yako hapa, nikiangalia yako fresh kabisa. Unakuta anaweza kukagua hicho peke yake kuliko kukagua mafuta ya breki pamoja na kukagua maji. Anakagua maji, anakagua na oil, lakini mafuta ya breki mara nyingi watu wengi wanasahau. Kama oil ni hii hapa, tunaiona hapa iko level hii hapa.
Rise on this beat.
Hii ni asubuhi nimeamka, oil iko level hapa, ndivyo inavyotakiwa, maanake haijapungua oil. Chukua tishu yako unafuta kama hivi. Tishu ni muhimu sana kwenye gari kwa sababu ya kitu kama hichi. Unafuta alafu unapima tena. Huku kuna kitu kinaitwa dipstick kama tunavyoiona hii hapa, ndio inazama hii. Hiyo ni dipstick hiyo inaitwa. Unakagua tena, bado ile yangu iko level, na oil ninayotumia mimi ni ya gharama zaidi. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja hivi, gari yoyote ile ambayo ikianza kuchoka engine, hususan Crown. Crown bana ina changamoto moja. Crown nyingi usizoni zinatembea nyingi nyingi, hizo Crown ni mbovu. Kipindi cha asubuhi kama hichi ndio unajua hii gari kuwa iko katika hali gani. Crown nyingi ni mbovu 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 mbovu. Watu wengi kitu hicho huwa hawakitambui. Ubovu wake unakuwa hivi, uchakavu wa injini unakuwa unaanza taratibu taratibu. Unapokuwa unaanza taratibu taratibu, unavyowasha asubuhi injini yako, unakuta ile injini ishaanza kuwa na uchakavu. Unavyowasha kuna kamlio kanawaka, kanakuwa kama sekunde 2 au 3 na kuendelea, inaweza ikafika mpaka 10 gari nyingine. Ukiwasha tu kule injini inakuwa inalia, kamlio kanalia kama sekunde kadhaa, alafu kanaacha pale injini, ujue kuwa ishaanza kuwa tofauti, ishaanza kuchoka.
Rise on this beat.
Kwa injini kama hii hapa ya kwangu, ukiwasha hapa asubuhi haiwezi kutokea changamoto yoyote, kwa sababu ni gari ambayo naiamini injini yake iko safi kabisa, haina changamoto yoyote. Lakini Crown nyingi zinakuwa na changamoto hiyo. Maana yake ni VVTi inakosa oil kwa wakati. Zile sekunde zile zile unazowasha gari yako ukasikia kale kamlio, maana yake oil imeshindwa kuja kwa uharaka kupanda juu ya engine. Maana yake huku inapolia kaka imekosa oil hapa, kilainishi kimekosa. Kwa hiyo maana yake ndo kanatokea kale kamlio. Ila engine ikiwa safi, maana yake Ile oil pump inarusha vizuri oil kuja juu kwa sekunde hizo hizo, manake pale unapostart gari ni kitendo cha sekunde moja, ile oil nayo inatakiwa ije juu moja kwa moja. Engine ikiwa safi huwezi kusikia huo mlio, lakini engine ikiwa haiko vizuri ako kamlio lazima ukasikie. Engine ikiwa haiko vizuri ako kamlio lazima ukasikie, lakini ikiwa fresh huwezi kusikia ako kamlio. Lakini engine kama hii hapa ya kwangu, ngoja niwashie hii mic nyingine, niwashe gari afu muisikie hii engine kama inaweza kusikika ako kamlio. Hii ni asubuhi, hii ni asubuhi na start gari yangu hapa. Kama tunavyosikia, hatujasikia mlio wote kwenye hii gari, hatujasikia kale kamlio, manake hii engine bado iko safi. Hii engine ambayo iko vizuri kabisa, engine iko safi. Ila engine ikiwa haiko vizuri, mara nyingi hizi crown zinakuwaga hivyo asubuhi, ukiwasha ako kamlio lazima katokee nyingi sana.
The Big Papa Touch.
Yaani kamlio kanatokea sekunde kadhaa tu, alafu mwisho wa siku au kamlio kanapotea, ujue hiyo engine imeanza kuwa na shida.
Rising on this beat.
Ila hii engine haina shida yoyote, kwa sababu ni engine ambayo naifuatilia. Oil inayotumia natumia oil ya gharama, ili mradi nisiue engine ya gari yangu. Hivyo ni vitu vya kuzingatia sana, hivyo watu wengi hamzingatiagi. Pia ukihitaji kununua gari kama hivi ni asubuhi au kamlio kama hakajatokea kwenye gari hii hapa, lakini kama gari nimeenda ofisini nikapaki kwa muda mrefu, pia kama ina changamoto hiyo, nikiwasha lazima ako kamlio katokee kama hiyo changamoto ipo, ila kama haina changamoto itakuwa ni fresh. Kwa hiyo gari nyingi unapohitaji kununua, zingatia ako kamlio, ujue engine inakuita baba Jeni bye bye. Ila hii engine iko safi. Kitendo cha kupiga starter kule na hii engine bado yani inakuwa vile vile, hamna kamlio chochote, mlio wote ambao unatokea. Karibuni sana ndugu wateja, tunaendelea kuwapatia elimu mbalimbali. Na sisi ni Sule Sound, tunakupa elimu hii, tunakupa elimu bure kabisa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata mambo mazuri zaidi ambayo yanahusiana na mambo ya